Na mtazamaji, kutoka hapa katika chumba cha matangazo, asante sana kwa kujiunga nasi kwenye taarifa za Upeo wa TV47. Ni matumaini yangu kwamba mchana yako imekuwa njema kabisa. Karibu kwenye taarifa za Upeo, ni kujuze yale yote ambayo tumekuandalia katika chumba chetu cha habari. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi na mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe, lakini kwa sasa wacha tupate vidokezo.
But it is my position that the Constitution did not envisage that different opinions would result in chaos.
Rais William Ruto awataka Wakenya kuzingatia mwongozo wa katiba na kuacha kupotoshwa na viongozi wachache wanaotafsiri sheria vibaya kwa malengo yao ya kibinafsi.
Nikashikwa kichwa, nikashikwa mguu, nikashikwa mkono, mkono ikawekwa mbele, mguu mpaka nikashindwa hata kunini. Wakaanza kunitandika.
Walimu wakatili waliomcharaza mwanafunzi viboko 107 Nyamira wanazuiliwa na polisi, mkono mrefu wa sheria ukitarajiwa kuchukua mkondo wake.
Na ananishika na ananifunga mdomo. Vile ananifunga mdomo na ananipeleka nyuma ya nyumba yake.
Visa vya ubakaji haswa kwa watoto kaunti ya Bungoma vimeongezeka, visa 56 vikirekodiwa mwaka jana pekee. Na mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Unafuatilia matangazo haya kupitia kwenye mtandao wa Facebook TV47 Live. Mwanafunzi wa gredi ya 4 Titus Ondari aliyepigwa kinyama katika shule ya Riang'ombe Adventist katika kaunti ya Nyamira amesimulia machungu aliyopitia baada ya kupigwa kinyama kwa kukosa sare rasmi ya shule. Ondari anasema alijaribu kumweleza mwalimu huyo kilichojiri kwani sare yake ilikuwa imeibiwa, lakini mwalimu huyo hakumpa sikio na badala yake kumcharaza viboko 107. Anajiri huku mwalimu mkuu wa shule hiyo, naibu wake na walimu wawili wakizuiliwa na polisi kufuatia unyama huo.
Nilikuwa nimeanika nguo. Sasa mtu akakuja akaanua, anaiba, akaiba hiyo nguo, shati yangu. Sasa wakainini, akaenda akaivaa tena, vile alivaa akaenda akaitupa.
Ndio kisa kilichompata mwanafunzi huyu Titus Ondari mwenye umri wa miaka 9, mwanafunzi wa gredi ya 4 katika shule ya msingi ya Riang'ombe, kaunti ya Nyamira. Mtoto huyu alipigwa kinyama na mwalimu wa shule hiyo siku chache zilizopita kwa kukosa kuvaa sare rasmi ya shule. Inadaiwa alitafuta sare za shule ambazo alikuwa ameanika nje, ila hakuzipata wakati wa michezo kwani zilikuwa zimeibiwa tayari. Alipopiga ripoti kwa mwalimu Jackson hakumsikiliza na kwamba ikambidi kuwatumia wanafunzi wengine kumkimbisha na kumkamata.
Nikashikwa kichwa, nikashikwa mguu, nikashikwa mkono, mkono ikawekwa mbele, mguu mpaka nikashindwa hata kunini. Wakaanza kunitandika. Kwanza sikusikia, ya pili, ya tatu nikaanza kusikia uchungu. Wakatandika viboko zaidi hata siwezi kuhesabu. Ukihesabu wanarudia tena, wanaanzia fresh. Wakanitandika, wakanitandika, wakanichapa 1 hour.
Kaimu naibu kamishna wa kaunti ya Nyamira Malaki Nyamae alipokea ujumbe kupitia mtandao na kuwasiliana na Wizara ya Elimu katika kaunti hiyo ili kuchukua hatua za dharura. Hapo jana, maafisa wa idara ya elimu walifanikiwa kumkamata mshtakiwa aliyetenda kitendo hicho.
And as a administration and the managers of security, we swung to action, and the teacher concerned is already arrested, ready for prosecution. As we know, the Children's Act 2022, chapter 25, section 3, says very clear that Kenya is a signatory to the international laws, the same way we have seen, because that's criminal, and we are going to deal with this particular teacher as a criminal, and no amount of pressure is going to deter the government from executing its mandate in terms of punishing this particular public servant.
Malaki Nyamae ametoa onyo kwa walimu wengine wanaodaiwa kutekeleza unyama huo na kutafuta mbinu mwafaka ya kuwaadhibu wanafunzi wanaokiuka sheria. Adhabu atakayopata mwalimu huyo Jackson Marucha itakuwa mfano kwa wengine katika shule zingine humu nchini.
And there are so many other ways on how to punish a child, which are human, which are able to grow a child into a person understanding and not stressed in life. So we are condemning this, and as a government, we've discussed very well in our CEB meeting.
Ninashangaa sana sababu mtoto mchanga kama huyu wa miaka 9 ambaye tumechukua shuleni Na tulimtoa shule Nairobi tukasema mtoto asomee huku. Huyu mtoto amekaa shuleni for karibu miezi 2 peke yake. Sasa wanadhulumu mtoto namna hii mpaka ninashangaa. Yaani huu ni unyama wa hali gani mtoto anaweza kuweza ku.
Hatua hii imepelekea walimu wakuu kulazimika kufanya mikutano na kutatua masuala kama haya shuleni ili kulainisha mbinu inayotumika na walimu kutoa adhabu shuleni. Kufikia jana, watu wanne walikamatwa kufuatia kisa hicho, akiwemo mwalimu mkuu, naibu wake pamoja na mwalimu wa darasa hilo pamoja na msimamizi wa mabweni. Inaarifiwa msimamizi huyo ndio alimpa kiboko mwalimu Jackson Marucha. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tunaangazia hali ilivyo katika kaunti ya Turkana ambapo mwakilishi wadi wa Turkwel katika kaunti ya Turkana Stephen Edukon amewasilisha hoja katika bunge la kaunti ya Turkana ya kutaka mashirika ya kibinafsi katika kaunti hiyo kutenga asilimia 70 ya nafasi za kazi kwa wenyeji. Kitio Mika Masai na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Turkana.
Kaunti ya Turkana ni miongoni mwa kaunti zinazokumbwa na changamoto sihaba, mojawapo ikiwa ni umaskini kutokana na miundombinu duni na ukosefu wa ajira. Kutokana na hayo, mashirika mengi yamekuwa yakiwasaidia wakazi kwa miradi mbalimbali, ila baadhi ya viongozi wamepinga hatua ya mashirika mengine kwa kukosa kuajiri wenyeji wa kaunti hii na kuajiri wafanyikazi kutoka kaunti zingine.
There are many NGOs and there is no improvement of the livelihoods. Many NGOs are running software programs and they are doing away with the hardware programs.
Akiwasilisha hoja hii bungeni, Stephen Edukon ambaye ni mwakilishi wadi ya Turkwel ameyataka mashirika ambayo yanafanya kazi Turkana kutenga asilimia 70 ya nafasi za uajiri kwa wakazi wa Turkana, huku asilimia 30 kwa wakazi kutoka kaunti zingine.
We are saying if there are vacancies or positions to be given to the Turkana nation, they should be given the 70%. When I talk of Turkana nation, they should get the 70% in terms of job acquisition, and then the 30% to non-locals.
Hata hivyo, Edukon ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Turkana anasema endapo mashirika yatakaidi sheria itakayopitishwa na bunge hilo, basi yatashtakiwa kwa kukosa kufuata sheria.
This is a resolution of the House. If the resolution of the House is not taken into consideration by any institution, that organization will be treading on very slippery grounds.
Mr. Speaker, I call upon the honorable members to rally behind.
Kitio Mika Masai, TV47, Lodwar, kaunti ya Turkana.
Na mtazamaji, tukitoka maeneo ya Pokot, tukitoka maeneo ya Turkana tunaelekea maeneo ya Pokot, eneo bunge la Kacheliba, ambapo wakazi wa eneo bunge la Kacheliba huko Pokot Magharibi wanasikitikia hali mbovu ya barabara ya zaidi ya kilomita 83 inayounganisha mji wa Kapenguria, Kacheliba na Konyao. Ujenzi wa barabara hiyo uliozinduliwa rasmi mwaka 2018 na Rais William Ruto, wakati huo akishikilia wadhifa wa naibu wa rais, umezidi kutuliwa shaka, kwani hali ya barabara hiyo ni mbovu, baadhi wakimnyoshea kidole cha lawama mwanakandarasi aliyefanikisha ujenzi wa barabara hiyo. Na kama anavyotuarifu mwanandishi wetu wa kaunti hiyo Andu Juma ni kwamba mwakilishi wadi maalum Bruno Lomenwa amewakashifu waliohusika kwa ujenzi wa barabara hiyo, akitaka mamlaka ya ujenzi wa barabara hiyo KURA kuwakabili wahusika.
Kwa takriban mwendo wa kilomita 83, barabara hii inayounganisha miji ya Makutano, Kacheliba na hatimaye Konyao. Wakazi wa eneo bunge la Kacheliba wakiongozwa na mwakilishi wadi maalum Bruno Lomeno, hata hivyo wameapa kuandaa maandamano katika kushinikiza marudio ya ujenzi wa barabara hii, wakidai kwamba walichezewa shere na mkandarasi wa barabara hiyo.
Mimi ni driver ya route ya Kapenguria kutoka upande ya maeneo ya North Pokot. Tuna travel tunaanzia North Pokot pande ya Lale mpaka Kapenguria Makutano. Hiyo barabara tuliwekewa lamu na hii lamu tunalia sana. Hii lamu Chinese wamemaliza mwaka moja kwa sahii tumeanza kupiga mashimo.
Barabara imeharibika, ni mbovu, hata laka yenyewe walileta contractor akaenda kukoroka drift.
Alitoa mchanga na kupanga panga tu mawe kidogo na kuweka simiti, ikaoshwa yote ikaenda. Ukipita hapo kama kuna maji ndani unatumbukia, watu wamevunjika wengi sana.
Ujenzi wa barabara hii ulizinduliwa rasmi na aliyekuwa naibu wa rais William Ruto mwaka wa 2018, hatua iliyojaza tabasamu nyusoni mwa wakazi. Lakini sasa wanasema kwamba wamebaini kuwa waliohusika katika ujenzi huo walishindwa kuweka misingi thabiti, hali inayosababisha kuchimbika na kuharibika kwa lami hii mwaka mmoja baada ya kukamilika kwa barabara hii.
Siuoni maana ya hii barabara ya Kacheliba, nasema ni lami, ni lami. Hata ingekuwa vile ilikuwa mbeleni. Shida. Last week but one, kuna watu walitoka makutano and because wakuona hiyo bumps wakaanguka na wakakufa wote wawili.
Kulingana na mwakilishi wadi huyu, ni sharti mamlaka iliyosimamia ujenzi wa barabara hiyo itoe taarifa kamili kuhusu jinsi ujenzi huo ulivyoendeshwa na kwa nini walishindwa kuwafikia viwango vya barabara hiyo.
Barabara ndio inaendanga hivyo ikienda mpaka Southern Sudan. So kwa hivyo mimi nauliza, mbona sisi tunapewa barabara ni kama as if sisi ni kama sasa sisi ni watu third class kwa hii Kenya? So kwa hivyo Mheshimiwa Rais, pali ulipo, sisi watu ya Kacheliba, sisi hapana watu ya third class kwa hii Kenya. Kuja angalia hii barabara ifagiliwe tena, iwekwe lami vizuri, tupate wale contractor ambaye anajua Kenya anakuja kufanya. Na wale Chinese walipewa hii kazi kwa sababu tayari washaondoka, wamerudi kwao. Hawa Chinese warudishwe hapa, wafunguliwe mashtaka na huyo engineer nani Mutai wafunguliwe mashtaka kwa kuibia watu ya Kacheliba kwa hii barabara.
Barabara hii ambayo inatoka mji wa Kapenguria na iliyo na urefu wa zaidi ya kilomita 83 sasa inaendelea kudhoofika huku mkandarasi aliyejenga barabara hii akilaumiwa pakubwa. Sasa wakazi wa eneo hili wakitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati na kurekebisha barabara hii. Andrew Juma, TV47, eneo la Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi.
Na mtazamaji, tukisalia katika maswala ya siasa, Rais William Ruto amewataka Wakenya kuzingatia mwongozo wa katiba wakati wanatekeleza haki za kidemokrasia kama vile maandamano, pasi kuharibu mali ya watu wala kutatiza usalama. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa mafunzo kazini maarufu kama internship hapa jijini Nairobi, Rais alisisitiza kuwa Wakenya hawafai kutenganishwa na viongozi wachache wanaotafsiri sheria vibaya kwa malengo yao ya kibinafsi, huku naibu wake Rigathi Gachagua akisisitiza kuwa hamna handisheki yoyote baina yao na upinzani unaoongozwa na Raila Odinga. Elizabeth Mutuku anatuarifu mengi zaidi.
Wakiwa katika mazishi huko Siaya, wanaazimio wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga walinoa makali dhidi ya serikali, wakimlaumu Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kwa madai kuwa walitoa amri wauawe wakati wa maandamano kutokana na tetesi zao kuwa gari la Odinga lilishambuliwa na risasi.
We condemn in the strongest terms possible what happened yesterday, the attempt on our lives. And that must have been orchestrated and been planned from the very top.
And I now know why they were throwing so much tear gas. They wanted a cloud to cover the direct attempt on him. If it was not an assassination attempt, tell me why you were shooting at his windscreen at the side where he is seated at close range.
Maandamano ya hapo jana yaligeuka na kuwa karaha baada ya polisi kuwashambulia na vitoa machozi katika eneo la kuingia barabara ya Outer Ring ambayo Odinga na wafuasi walikuwa wamepanga kutumia barabara hiyo kuingia katikati wa mji wa Nairobi. Wanahabari wakijeruhiwa vibaya katika pukurushani hiyo.
Gachagua and Ruto, you cannot be Christians. And you use bullets to kill the people of Kenya. Christians use the Bible and they reason together.
Ubalozi wa Marekani na jamii ya kimataifa wakishutumiwa na viongozi wa Azimio kwa kusalia kimya kuhusu ukiukaji wa haki za kibinadamu na kukiri kuwa matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita ilikuwa ya huru na haki.
Like the American ambassador yesterday addressing American businessmen, saying that Kenya last year in August did the most transparent and democratic elections In the history of Kenya. I told her I did not know which country she was talking about.
Odinga ameshikilia kuwa lazima makamishna wanne waliofutwa kazi warejeshwe, akisema kuwa Wakenya wana haki ya kupiga msasa matokeo ya uchaguzi ambayo yalikataliwa dhidi ya makamishna hao wanne waliokataa matokeo ya aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna wengine wawili. Azimio wanasema watarejea barabarani kwa kishindo siku ya Jumatatu. Apple Kamau, TV47.
Na bila shaka mtazamaji, ndio kauli yake Rais William Ruto akisema kwamba viongozi hawafai kuwakengeusha Wakenya kutokana na misimamo yao ya kibinafsi na matakwa yao ya kibinafsi. Kufikia hapo kwa sasa tunachukua pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usiende mbali, unafuatilia matangazo haya kupitia kwa mtandao wa Facebook TV47 Live.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Authentic, natural, planned. Transforming. Endless benefits. Slay Tea, purely Kenyan. Buy now on Jumia or Amazon.
It's a new season. Gathered for one reason.
We have looked at Pan-Africanism as a way to unite all of us.
Climate change is the one that's affecting our marine lives.
Debate.
Tell me, if we did not borrow, where would we be?
What does GMO offer? It offers longer shelf life for these foods.
Devolution was not a one-man army that was going to come here and take us by storm all on its own.
Young people drawn from across hundreds of schools in the country. The battle of minds. This is the debate cycle.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma lirekodi visa 56 vya ubakaji vya watoto kati ya mwaka wa 2022. Aidha, visa vingi vilivyoripotiwa vinahusisha watoto chini ya umri wa miaka 15, wengi wao wakiwa yatima kulingana na ripoti ya polisi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sosti ni kwamba ufisadi umechangia pakubwa katika ongezeko la visa hivyo, huku washukiwa wakipata kutoa hongo ili kuzuia kesi hizo kuendelea.
Mwaka 2022 Bungoma Kusini iliandikisha visa 56 vya unajisi, wengi wa watoto hao wakiwa chini ya umri wa miaka 15. Hii ni kulingana na ripoti kutoka kituo cha polisi cha Bungoma, nakala ya visa vilivyoripotiwa. Wengi wa malaika hawa hutoka kwa familia zinazokuzwa na mama peke yake mjini Kanduyi kutokana na biashara ya ngono ikitajwa pakubwa kuchangia visa hivi. Diana Nasambu mwenye umri wa miaka 10 ambaye si jina lake halisi ni mmoja wa visa vilivyoripotiwa mwaka 2022 Mechimeru, eneo bunge la Kanduyi, akidaiwa kunajisiwa na mhubiri wa kanisa moja.
Nikaenda nikafagia vile nilifika, nikafagia nikamaliza. Anaenda kuchukua hivi kipanda na ananishika na ananifunga mdomo.
Hiyo muda ilichukua muda mrefu, sikuona mtoto akirudi. Ikabidi niache mitungi zangu kwa kizima na niende nitafute mtoto.
Kufika penye huwa tunauzia si kupata mtoto. Nilipata hapo kitimoto, maji na kifakio, lakini mtoto hakuwa. Na shemeji yake anajitokeza huko na namuuliza, niko natafuta mtoto wangu, umeniona yako? Na akasema mtoto alienda kwa shemeji huko nyuma.
Na huyu mzee amesumbua sana kwa hii area, nikiisha hapa alikuwa na watu wengi sana wakilia huyu mzee mpaka amejaribu amefika kwangu.
Naibu chifu wa kata ndogo ya East Sang'alo, Godfrey Simiyu Okumu, anatueleza kuwa mchungaji wa kanisa hili la African the Holy Spirit ndiye mtuhumiwa na ana uzoefu wa kuwanyemelea watoto wadogo na kuwadhulumu kingono.
Mnamo tarehe 1 mwezi wa 3 2022 nilipata ripoti ya kwamba kiongozi wa kanisa ambaye anaitwa Luka Ruba ama Ruba alikuwa amemnajisi msichana. Nimekuwa nikisikia ripoti zake, si mara ya kwanza kwa hiyo kufanya visa kama hivyo, sababu nimesikia kwamba hata saa ingine anachukua watoto wa wavulana wake anawafanya wanawake. Imekuwa ikiendelea hivyo, na kwa vile hatukuwa tumemshika singeingilia.
Ni mtu anayejifanya kuwa ni mhubiri na tena muumini wa dini ya Kikristo, lakini yale matendo anayoonyesha ni kama ya kinyama na tena ya ibilisi shetani. Sisi katika kanisa tumeendelea kupokea visa vya aina hii kwa miaka mingi, na katika karne zote tumekuwa na watu jeuri ambao wameweza kuonyesha mfano ulio mbaya.
Askofu wa kanisa la Kianglikana kaunti ya Bungoma, George Mechumo, amelaani vitendo hivi kwa baadhi ya makanisa yanayochibuka kila uchao na hayafuati kanuni ya dini ya Kikristo.
Ikiwa mapastors ndio wataanza kuendelesha biashara vya aina hii, ni lazima tuwaambie kwamba wao wamekuwa wa kwanza kupotoka na hawana ile kitu wanasema moral authority, kuambia watu ya kwamba watu wataenda mbinguni kwa sababu ya ushuhuda na matendo wanayoyatenda. Hao watakuwa ni wadanganyifu na ni jambo ambalo ni la aibu sana. Sisi tunaendelea kuligemea.
Katika kijiji cha Chepyuko, eneo bunge la Mlima Elgon, msichana huyu tumupe jina Brenda, naye hakusazwa kisha jifungua kutokana na ujauzito wa unyama huo.
Kunidanganya, akanidanganya tu hivyo mpaka tukaenda, mpaka vile nilipata mimba ya huyu mtoto. Nilipatanga mwezi wa 4. Sasa mimi naomba tu ningepata mwenye ananirudisha shule niende niendelee na masomo, ingekuwa vizuri.
Licha ya kujaribu kuripoti visa kama hivi kwa familia nyingi zisizojiweza, mshutumiwa mara nyingi hutoa hongo kwa maafisa wa polisi na hata hospitalini ili wafumbie macho unyama huo.
Vile nifika hospitali ya Mechimeru, waliambia mtoto akalala kwa kitanda, wakamwambia apanue miguu na wakaniambia alikuwa ndiye ana attempted. Na kutoka hapo ndio tukaenda kwa polisi, wakakuja wakachukua huyu mzee. Ilikuwa Jumanne. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nikaenda Bungoma, nikafika kwa ofisi ya watoto. Wakashughulikia mtoto, tukaenda kwa general, wakapima kila kitu. Kweli wakapata mzee alikuwa na mtoto. Ye Ijumaa yenyewe wakanipea peps za kuanzisha Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tena Jumatatu nikarudi huko wakaniongeza peps zingine.
Siwezi elewa ni vipi kesi hii imefikia wapi, sababu iko kotini, na ikiwa kotini sasa hiyo ni maneno ya koti, naachia koti ichukue sheria vile inaendelea. Lakini sasa saa hizi ni mwaka mzima na miezi karibu 2, huyu jamaa ako tu nyumbani.
Watetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Bungoma wanasema kuwa kesi nyingi za aina hizi zimekuwa zikichukua muda mrefu na hivyo kunyima haki waathiriwa, huku dhuluma dhidi ya watoto hao wachanga ikiendelea.
Na kweli nimetembea nimechoka kwa sababu ya hii kesi.
Na huku juhudi za kuhalalisha mahakama ya maelewano nchini almaarufu Court Annexed Mediation ili kumaliza mrundiko wa kesi mahakamani, wito umetolewa kwa wahusika kutoshabikia suluhu za kesi za unajisi nje ya mahakama.
Mimi ninaamini kwamba kwa sababu kesi mingi tunaomba siende huko kwa mediation, sasa koti itakuwa iko na nafasi ya kudili na hizi cases Kama zenye hazitakikani kwenda huko kama ya defilement na kesi za rape.
Unakuta ya kwamba mzazi anaanza kujadiliana na yule aliyefanya kitendo hiki ya kwamba tutakulipa, tutamalizia nyumbani. Hata saa zingine administrators wanaingia ndani na unakuta ya kwamba sasa wanapembelezana kule kwa kijiji na hata hawawezi kumfahamisha mtoto mwenyewe ambaye ameumizwa.
Ni suala ambalo limepelekea vikundi vya vijana katika kaunti ya Bungoma kuanzisha hamasisho kwa watoto wa shule namna ya kukabiliana na jinamizi hili.
Mount Elgon is a place where we've had a lot of series of challenges that sometimes has affected our access to education and peace. And this also borders in terms of data that we have on high cases of teenage pregnancies.
Decided to come to Mount Elgon because it's one of the most affected counties in Bungoma County. So today is just but a launch, but you're going to visit more other schools in Bungoma County and also Western Region.
I want to believe the students will be able to get a lot of information that will help them carry on studies and at the same time shunning relationships that are not fruitful.
Wito kwa sasa umetolewa kwa idara husika kuwachukulia hatua za kisheria wale ambao wanagandamiza haki za watoto.
Kwa mimi kama mzazi wa mtoto, nataka serikali nisaidie na haki ya mtoto itendeke, kwa sababu sina mbele wala nyuma, sina mwenye ananisaidia na nimezunguka barabara, mtoto wangu anaishi nje.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kwa sasa inatupeleka katika pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kumbuka matangazo haya umekuwa ukifuatilia kupitia kwa mtandao wa Facebook TV47 Live. Usiende mbali.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Your college or institution ready for the May intake? Do you want to reach a wider audience of potential students and stand out from the competition? TV47 has got you covered. We're offering a special package deal to advertise your college or institution to our audience of students and parents. Our May intake package includes a professionally produced TV commercial, a feature on our website and social media platforms, and Radio 47 as well, alongside a spot on our TV47 education program. This is the perfect opportunity to showcase your college or institution's unique strengths and attract more students to your May intake programs. Don't miss out on this amazing opportunity to reach a wider audience and stand out from the competition. Contact us today to learn more about our special package offer. TV47, your partner in education. Contact us now to advertise your college or institution for the May intake. To advertise your college or institution, contact Collins Oraro on 0721 700 604 or Ruth Kihara on 0722 177 150.
There is only one planet in the universe that we know of that can support life. It's called Earth.
Just imagine at our generation wiping out a whole subspecies. Don't you think it's sad?
This world cannot really survive when we live alone. Cannot also survive if lions and rhinos just live alone. We need all the organisms together.
Join us as we get to learn about the animals that live on this beautiful planet every Sunday, 7:30 p.m.
Watching TV47, the home of untold stories.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Rais William Ruto amewataka Wakenya kuzingatia mwongozo wa katiba wakati wanatekeleza haki za kidemokrasia kama vile maandamano, pasi na kuharibu mali ya watu wala kutatiza usalama. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa mafunzo kazini maarufu kama internship hapa jijini Nairobi, Rais alisisitiza kuwa Wakenya hawafai kukengeushwa na viongozi wachache wanaotafsiri sheria vibaya kwa malengo yao ya kibinafsi, huku naibu wake Rigathi Gachagua akisisitiza kuwa hamna handisheki yoyote baina yao na upinzani unaoongozwa na Raila Odinga. Elizabeth Mutuku anatuarifu mengi zaidi.
Siku moja baada ya maandamano ya Azimio One Kenya na ambayo yalishuhudia vurugu, Rais Ruto anasisitiza kuwa Wakenya wote wanastahili kuzingatia katiba wakati ambapo wanatekeleza haki zao za kikatiba kama vile maandamano. Akizungumza katika uzinduzi wa programu ya mafunzo kazini katika sekta ya umma, Rais Ruto anasema uharibifu wa mali na uvunjaji wa sheria hautakubalika.
But it is my position that the Constitution did not envisage that different opinions would result in chaos or loss of property or loss of life. We must all of us be able to celebrate all the rights provided for in our Constitution in a manner that respects the rights of others and also in a manner that does not destroy property or in a manner that does not make our children not go to school.
Na huku wito wa mazungumzo ukiendelea kote nchini, naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweka wazi kuwa hamna handshake yoyote itakayofanyika kwani katiba ya Kenya haina mwelekezo wowote kuhusiana na hilo, akimtaka rais kuendelea kutumikia Wakenya.
President William Ruto took the Bible before God and before man in Kasarani and swore to protect the Constitution. Those who are asking him to violate that Constitution are being unfair to him. There is no constitutional provision in our Constitution for a handshake arrangement. It's not there. The president cannot reinstate IEBC commissioners. He doesn't have that power or authority. The president would not even know where the server is stored because it's not his work. This server is being looked for in Mukuru Kayaba, in Koinange Street. I don't know where they are looking for it. We are also interested to know where it is.
Zaidi, Gachagua aliashiria kuwa Rais Ruto yupo wazi kuhusiana na umakini wake kwa taifa, akisema kuwa polisi wapo tayari kulinda maisha na mali ya watu.
And these are not demonstrations. This is post-election violence. The elections was done, Supreme Court ruled, and these people have brought violence. And these are not demonstrations anymore. It's post-election violence. Your Excellency, you have given guidance to this country. This is a country of the rule of law. Let our officers protect life and property, and let everybody go about his businesses without hindrance, without intimidation, because this is our country.
Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba wanafunzi wa zamani wa shule za msingi katika eneo bunge la Githunguri wameandaa warsha ya kukusanya fedha zitakazowawezesha kuwaelekeza wanafunzi wa shule ya msingi eneo hilo ili kuendeleza masomo yao na kuchagua taaluma zitakazowafaa kimaisha. Naibu Rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo. Kwa sasa mtazamaji, tutafululiza hadi katika maeneo hayo tusikilize ni kipi ambacho kinajiri, kisha baadaye tutakuwa tunaungana naye mwandishi wetu ambaye amefuatilia taarifa hiyo, Silva Nyongesa.
Don't mind Sheriff Band to relax. Tune. Like Friday, which one? You can say it
Lakini kwa sasa wacha tusikilize ni yapi ambayo wanazungumza.
Uriah and the Sheriff Band. As we continue to relax, we loosen up. Remember, we are allowed to take a juice or a glass of water. Thank you very much for listening. Let's get some music. Thank you.
Thank you so much. So let's loosen up. Hata wale wako na suti.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Tunawajua kwa majukumu yao. Wanapotumikia wananchi katika afisi zao, tunawafahamu. Wanapoingia katika majengo haya kutunga sheria, tunaelewa. Lakini je, tunafahamu safari yao ya maisha na walipotoka?
If you build a good relationship with the people on the ground and you're a person person, there are people who will be loyal to you and they cannot be changed by anybody.
I feel that this is the direction. This is where God is leading me to.
Katika kipindi Mfahamu Kiongozi tunakupa nafasi kutangamana nao kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1:30 kuendelea. Nami Elizabeth Mutuku.
Authentic, natural, planned. Transforming. Endless benefits. Slay Tea, purely Kenyan. Buy now on Jumia or Amazon.
How to turn an idea into a successful business. Begin. Work smart. Work hard. Make mistakes.
I had such lofty dreams. I used to think, oh my God, now that we've provided the solution for Busty Girls, yeah, we're going to sell and I will make money in 1 month and I'm going to be rich. But I soon realized that we were competing with Gikomba.
Learn from the mistakes. Start over. Make your first profit. Success. Celebrate. Expand your business. Inspire others.
Start now. You start now, you start with what you have. It does not matter if you have 2 meters of fabric and 2 buttons. Start.
The Grind, Mondays, 6:30 p.m.
Like you see, these are the fabrics we use for the sofas. Yeah, there are different types of fabrics.
Sabah.
This is the best way to go. Eat color, eat raw, like this is alive.
Well, 2022 is behind us. 2023 is here with us. What are your plans? We here at TV47's Morning Cafe have great plans for you. We're talking about information, we're talking about entertainment, we're talking about the greatness for the year. So make sure that you're always with us every morning.
Kwa mwonekano wao hauwezi ukajua waliopitia. Kwa sura zao zinapong'aa hauwezi ukafahamu changamoto zao. Nyuma yao ipo stori na historia. Katika kipindi Mfahamu Kiongozi tunakupa nafasi kuweza kuwafahamu kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1:30 kuendelea. Nami Elizabeth Mutuku.
Your health matters, and Body Garage is here to guide you on it.
Someone's after using the medication, the virus number of the HIV in someone's body will start to go low.
My medication, wherever I go, I must make sure I'm committed to my medication. Yes. And I should watch what I'm eating. I should not just eat from everywhere or not just eat anything.
We talk mental, physical, and spiritual health. Join us every Thursday at 8 p.m. Lover of farming? Well, Kilimo Diaries is your home for different farming ventures, crops, animals, and so much more. Every Sunday. With a new year comes endless possibilities, and as we continue to tell the stories of those abled differently, do make sure to join us on Beyond the Limit every Saturday at 7:30 p.m.
It's a new year, and with the new year, it means new business ideas, new trends in the market, and new tips to make your current business even better.
Giving an option for a customer to have unsecured financing enables them to get the product today without putting any collateral down.
And we here on The Grind, we will be at the forefront to keep you in the loop every Monday at 8:30 p.m.
Here, like you see, these are the fabrics we use for the sofas. Yeah, there are different types of fabrics.
Sabah.
This is the best way to go. Eat color, eat raw, like this is alive.
Well, 2022 is behind us. 2023 is here with us. What are your plans? We here at TV47's Morning Cafe have great plans for you. We're talking about information, we're talking about entertainment, we're talking about the greatness for the year. So make sure that you're always with us every morning.
Kwa mwonekano wao hauwezi ukajua waliopitia. Kwa sura zao zinapong'aa hauwezi ukafahamu changamoto zao. Nyuma yao ipo stori na historia. Katika kipindi Mfahamu Kiongozi tunakupa nafasi kuweza kuwafahamu kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1:30 kuendelea. Nami Elizabeth Mutuku.
47, the home Stories.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Siku ya leo mwili wa marehemu Jeff Mwathi, kifo ambacho kilichokuwa kinahusishwa na mcheza santuri ambaye alikuwa anafahamika kama DJ Fatxo, umefukuliwa siku ya leo, huku uchunguzi ukiendeshwa na uchunguzi kuhusiana na mwili wake ukifanywa na maafisa wa DCI siku ya leo. Hebu tupate taarifa hiyo.
Hii ndiyo ilikuwa hali halisi katika boma la wazazi wa marehemu Jeff Mwathi. Wapelelezi kutoka kitengo cha mauaji waliojikinga na magwanda meupe wakiongozwa naye mkuu wa upasuaji serikalini Daktari Johansen Oduor walijihami na silaha zote wakianza shughuli ya kuufukua mwili wa marehemu na kuusafirisha katika hema hizi ambapo shughuli ya kuuchunguza na kuukagua mwili huo ulifanyika.
Kabisa ni kwa sababu inatakikana wakati hii zoezi inaendelea, kwa sababu wanataka kuangalia ni nini huenda kuwa kilifanyika, wasiweze kuongeza either jeraha ama kitu kingine chochote. Na kwa hivyo hii sio tu kufukua kama vile unaweza fukua chombo chochote, niweze kuchimba na kuzunguka mahali mwili ulipo ili uweze kutolewa with minimal or no disturbance.
Wakati wa zoezi hilo, sampuli zilichukuliwa kutoka kwa mwili huo ili kubaini iwapo Mwathi alinajisiwa. Wapelelezi pia walipima kifua cha Mwathi kubaini iwapo aliruka kutoka kwa dirisha au la.
Jeff had severe head injuries which were also seen in the first autopsy, and there was some fracture of the, I think, I can't remember which right or left upper and lower limbs. Remember, there was some allegation of sodomy, so we've taken some swabs from the anal region which will undergo DNA. We've taken samples for toxicological analysis. We want to know whether there were some toxins involved or whether there are also any drugs or all that involved, so that now when all these samples come to us from the lab, we'll sit down and analyze everything and come up with a conclusive result.
Zoezi hilo la upasuaji lilikamilika baada ya masaa na mwili huo kuzikwa tena. Mwili huu umefukuliwa kulingana na amri iliyotolewa naye mkuu wa idara ya upelelezi Mohamed Amin, aliyedokeza kuwa ufukuzi huo utasaidia katika shughuli ya uchunguzi. Amin pamoja na maafisa wengine kutoka idara ya upelelezi hapo awali walizuru eneo la tukio katika mtaa wa Roysambu jijini Nairobi, ambapo walizoa taarifa zaidi ambayo inaaminika kusaidia katika uchunguzi wa kifo tata cha Jeff. Jumapili wiki hii, Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome alikiri kuwa wamebaini pengo katika kifo cha Mwathi na hivyo basi ilikuwa jambo la busara kwa mwili huo kufukuliwa.
So tunaambiwa huyu aliruka kutoka kwa nyumba fulani, lakini tunaangalia hiyo shimo, so we need again to have that body exhumed, look at the dimensions, pahali alitokea na mwili wake. So we are doing thorough investigations, as I've told you, including exhumation.
Jeff Mwathi alifariki katika eneo la Kasarani mnamo tarehe 22 mwezi wa Februari mwaka huu baada ya kudaiwa kuanguka kutoka jumba la Redwood Apartments lenye ghorofa 12. Mwimbaji wa nyimbo za Mugithi DJ Fatxo alitajwa kama mhusika mkuu katika mauaji hayo, kwani tukio hilo lilifanyika katika nyumba yake. Binamu ya DJ Fatxo, mabinti wawili na dereva pia walikuwa katika eneo hilo siku ya tukio. Uchunguzi hapo awali ulibaini kuwa marehemu Jeff alipatana naye DJ Fatxo kuzungumzia biashara ya kurembesha nyumba, ambapo aliahidiwa pesa kabla ya kuanza kazi siku hiyo hiyo asubuhi. Idara ya upelelezi imetupilia mbali madai kuwa Jeff alifariki kwa kujitoa uhai, wakisisitiza kuwa aliuliwa, na sasa familia yake Mwathi inasubiri matokeo ya upasuaji huo wa pili kwa hamu na gamu ili kubaini na kutegua kitendawili cha ni nini haswa kilichomuua. Elizabeth Atieno, TV47.
Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, wasimamizi wa duka la jumla la Quickmart wako mbioni kuhakikisha kwamba kila Mkenya anafurahia huduma zake bila mahangaiko yoyote yale. Mapema leo kampuni hiyo imezifungua tawi jingine jipya katika mtaa wa Kileleshwa hapa jijini Nairobi. Duka hilo la jumla litakuwa kwa kasi mno na kutoa huduma zilizo bora kwa wateja wake.
I'm also working for a company that is supplying fresh produce items to this supermarket known as Jarin Investment Limited. So it's a pleasure to come here when they're launching the 57th branch. It's a very glamorous opportunity. Quickmart has been growing in leaps and bounds, and we are looking forward to it now being one of the best supermarkets in the country, locally started off. So we really appreciate all the interaction that we've had with people, all the management, staff, they are spectacular. So thank you.
I work with Kimfe. So first of all, I love the environment. I love the ambience. I love how big the supermarket is, how beautiful it is, and where it is situated. I think it's going to benefit us, the people who live around here. And I love about the parking and the fact that it's going to be a 24-hour store. It's something that is so incredible.
I head marketing for Quickmart. Today we are very excited to be here in Kileleshwa. This is our 57th store. We are telling the Kileleshwa residents you finally have a supermarket that's going to operate 24 hours. In Quickmart Kileleshwa, you'll find your fresh fruits. You'll have a deli where we prepare food on location. We have a bakery. All these products you see today have been baked here in Quickmart Kileleshwa. We have a butchery, so Kileleshwa residents, your salmon, your prawns, your fish, it's all available here. As Quickmart, we pride ourselves on convenience. We want to get closer to the shopper.
Sasa mtazamaji, tunaangazia taarifa nyingine ambapo familia moja kutoka eneo la Mwala katika kaunti ya Machakos inalilia haki baada ya jamaa yao kudaiwa kuuawa na polisi akiwa anazuiliwa katika seli za polisi. Kwa mujibu wa familia hiyo, Bonventure Mutuku alikamatwa na polisi kwa madai ya kupigana na mwanamume mwingine na kisha kuchukua shilingi 400 pesa zinazodaiwa kuwa za mwenzake. Mamake Bonventure, Susan Makau, anasema mwanawe alikamatwa wiki iliyopita na akazuiliwa kwa seli za polisi kwa siku 3 bila kufikishwa mahakamani, ila polisi wakawa wanafuatilia na kufahamisha kuwa alikuwa amejitoa uhai.